Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wanawake kujiunga katika vikundi kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za Tanzania.
Makamu wa Rais Samia ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa mradi wa Green Voices Tanzania ambao amesema umekuwa msaada mkubwa kwa jamii na kwamba mpaka sasa umesaidia wanawake 250 kujiunga katika vikundi vidogo vidogo vya uzalishaji mali. Mwandishi wetu Doreen Mlai ana taarifa kamili.
Wanawake wajasiriamali wakionyesha bidhaa mbalimbali jijini Dar es Salaam ikiwa ni matokeo ya mradi wa Green Voices Tanzania. Mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi huu wa Green Voices ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa wito kwa wanawake zaidi kujitokeza katika utunzaji wa mazingira, usindikaji wa bidhaa pamoja na uzalishaji wa bidhaa za Tanzania.
Kwa nini tumezindua? Tumezindua ili wanawake hawa waliofundishwa walikuwa 15, wamefundisha wenzao 250. Tunataka kazi hii iende Tanzania nzima. Na kama mnakumbuka, nilizindua jukwaa la wanawake na maendeleo, jukwaa ambalo litakwenda kufanya majukwaa mengine katika kila mkoa.
Kwa upande wake, balozi na mjumbe wa bodi ya Green Voices Tanzania Gertrude Mongella amesema katika kipindi hiki ambapo Tanzania inaenda kuwa nchi ya viwanda, ni lazima wanawake waonyeshe mabadiliko.
Ningependa tu kusema kwamba rais wetu na serikali yetu imeshasema ya kwamba tunaenda kwenye nchi ya viwanda. Katika mapinduzi haya ya maendeleo tunakuwa tena watizamaji? Hapana, lazima sisi ndio tuwemo katika kuleta viwanda vya kusindika mazao, tukiyalima tuyasindike wenyewe.
Makamu wa Rais mstaafu wa Hispania Maria Teresa Fernandez de la Vega amesema wanawake wa Tanzania wameonyesha nia katika mradi huo, kwani 90% ya wanawake wanasimamia uchumi wa familia zao. Baadhi ya washiriki wa mradi wa Green Voices Tanzania wamesema elimu walioipata itawasaidia wanawake zaidi kujikwamua.
Kadri utakavyoendelea kuchukua wanawake walio wengi, ndivyo ambavyo utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wanawake hapa Tanzania.
Sisi kazi yetu waandishi ni kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo wale wanawake wamefundishwa kule Spain tunaifuatilia kwa karibu. Tunahakikisha kwamba alichokisema kule huku anakifanya, na wale wanawake waliambiwa kwamba wakirudi huku kila mwanamke awe na kundi la wanawake 25, na ndio tunachokifanya.
Mwezi Machi mwaka huu wanawake 15 wakiwemo waandishi wa habari walienda nchini Hispania kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo usindikaji wa mazao. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.